Najua kuna kitu kimoja ambacho kinafanya watu wengi Mungu asiwatendee jambo, na hicho kitu ni woga. Woga, fear of men. Watu wanaogopa watu sana, na hii ndio imefanya hata watu wengi, hata jinsi Mungu angeweza kuwabariki akose kuwabariki kwa sababu ya woga. Yaani watu wako tayari kuogopa watu wasinene maneno ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wanaona wakinena maneno ya Mungu watu watawachukulia aje. Yaani watu wako tayari kubana maneno wasiongee ya Mungu, lakini waongee maneno ya wanadamu. Ndio maana watu wengi hata kutoa ushuhuda imekuwa ni ngumu. Kwa nini? Wanaogopa watu. Wanaogopa watu. Yaani watu wengi hawezi kusema Mungu anaokoa kwa sababu anaogopa. Ni watu wengi wanaofanya kazi na wengi wameokoka, lakini hata mahali anapofanyia kazi hakuna mtu anayejua ameokoka. Kwa nini? Anaogopa kusema. Wacha nikwambie mpendwa, Yesu alisema maneno haya, atakayenionea haya mimi, hata mimi mbele ya Baba yangu nitamuonea haya, sitamtangaza. Usije ukamuonea haya Yesu mahali popote. Uwe kwenye kazi, sema umeokoka na usiogope. Mungu yuko pamoja nawe. Mtetee Yesu, tetea neno lake mahali popote unapopita, usiogope, maana uoga unatoka kwa shetani. Na hicho ndicho kitu kimefanya watu wengi wamekosa baraka ya Mungu, maana wanaogopa, hawako tayari kumtetea Mungu kwenye makazi yao. Na Biblia inasema mtetee Mungu mahali popote ulipo, usiogope. Wacha watu wajue umeokoka, wacha wakutukane, wacha wakutese, wacha wakufanyie chochote, lakini waambie hata mnifanyie hii sitoki. Hapo nimekanyagia kwa Yesu, sitoki. Huo ndio msingi nimechagua mwenyewe bila kushurutishwa. Hivi ndivyo. Waambie msimamo wako utoki, wakupe mwezi, wakupe mwaka, wakupe siku, wakwambie wacha tukuangalie hii wiki tuone kama hutakuwa umeanguka. Waambie hata kaeni hapo miaka na miaka sianguki, maana nimeokoka na itadumu huko na sitoki. Haleluya! Hivi ilivyo, toa ushuhuda na uwe imara, usiogope, maana Mungu yuko pamoja nawe. Inamisha uso wako, tumshukuru Bwana. Wacha tufunge na maombi wapendwa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya wema na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya neno lako, nakushukuru kwa ajili ya mkutano huu uliotuandalia Bwana, nakushukuru kwa ajili ya wote ambao umetufanyia kwenye kiwanja hichi. Neno lako Bwana umetushukia Bwana, umetushukishia Bwana. Bwana, tumelisikia neno lako na Bwana, ninaamini neno lako halijakuja hapa bure, bali nimekuja kutengeneza mioyo ya watu wako Bwana. Pata kuwabariki watu wako, wainue na uwatendee mema Bwana Yesu. Kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Bwana, angalia mkutano huu tumefikia tamati Bwana. Bwana, wengine wataondoka waende nyumbani na wengine watabaki kwenye biashara zao. Bwana Yesu, wale watakaobaki baki nao, wale watakaoondoka ondoka pamoja nao Bwana, ili Bwana Yesu tuachane miili, lakini kiroho tuwe pamoja Bwana Yesu, tukiendelea kuombeana Bwana. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Naombea kiwanja hichi ambacho nahubiria injili. Ulisema mahali popote utakapotembea tupewe, tukaribishwe na waturuhusu tuhubiri injili Bwana. Tuache amani yako mahali hapa Bwana. Bwana, naacha amani ya Kristo kwenye kiwanja hichi, maeneo haya yanayofanyiwa hii biashara Bwana, hizi biashara zote Bwana zinazofanyiwa hapa Bwana. Bwana, ninakuomba amani yako ikapata kudumu kwenye sehemu hii Bwana. Zile biashara zinazokuelekea wewe Bwana, pata kuzibariki. Mapato wanayopata Bwana Yesu ipate kuwasaidia mpaka senti ya mwisho, ili Bwana Yesu apate kuona wema na utukufu wa jina lako. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Na wale wengine ambao tayari wamekwisha okoka na wanasikia neno lako, Bwana, wainue kwa hilo neno ili wakaupata uzima ulio wa kweli. Bwana Yesu, zidi na kutunenea Bwana, ili maisha yetu yakapata kuwa mazuri. Bwana, hivi vyombo ninavyovitumia na vikabidhi mikononi mwako Bwana Yesu, vibariki Bwana, zilinde, na ikiwa ni mapenzi yako tukusanyike hapa tena siku ya Jumapili. Bwana Yesu, tutaendelea kulishukuru na kuliinua jina lako Bwana. Kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe Bwana. Sasa nakuja mbele yako kwa ajili ya serikali yetu Baba, ambayo Bwana umetuwekea hapa duniani Bwana, kuanzia kwa rais, makamu wake na watu wanaohusika katika utawala huu na aliye mdogo katika utawala huu Bwana, wote na wakabidhi mikononi mwako Bwana, uwape hekima ili Bwana wapate kututawala kwa njia iliyo nzuri, ili Bwana tukapate amani katika nchi hii, ili Bwana injili yako ikapate kuhubiriwa katika kila sehemu katika nchi yetu, ili Bwana watu wako wakapata kuokolewa. Tena Bwana Yesu, ninakusihi kwa ajili ya makanisa yote ambayo inahubiri injili yako Bwana, na wale watumishi wanaohudumu humo Bwana Yesu, wote na wakabidhi mikononi mwako, ili Bwana upate kulinda hayo makanisa, ulinde na wale wachungaji wanaohubiri injili yako Bwana. Kila aliye na kipawa cha kukutumikia Bwana, anayekitumia Bwana, Bwana pata kumbariki na kumuinua Bwana. Hata wale wengine ambao watakuja kutumika Bwana, pata kuwabariki Bwana. Liinue kanisa lako, uondoe uoga Bwana, utupe ujasiri ili tuweze kuhudumu kwa njia iliyo nzuri, tukapata kunena neno lako bila uoga, ili Bwana Yesu tukapata uzima ulio wa kweli. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa neno hapa, asante kwa kuponya watu wako Bwana. Na yeyote aliye mgonjwa Bwana, natangaza kupona katika jina la Yesu. Wote walio wanyonge na watangazia nguvu katika jina la Yesu. Bwana, wapokee mema yako, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen. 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 Siwacha nikuage na nyimbo kama mbili tatu, na Mungu atakubariki sana. Haleluya. Wacha nikutafutie nyimbo kama haya. Wacha tuanze na huu wimbo unasema, njoo ufanyiwe maombi. Wimbo nimekaa sana bila kuucheza.